Chama chetu ndio inatawala. Ukiwa balozi, mtu wa Chadema pale asije kukubabaisha, anasema eti yeye ajui ubalozi wako. Wewe ndio bado uko kwenye madaraka. Rais wetu ni Magufuli. Fanyeni kazi. Mabalozi mfanye kazi. Ndio maana Magufuli amesema anataka kurudisha chama kwa watu wa nini? Wa chini. Kwa hiyo mabalozi mfanye kazi, makatibu tawi mfanye kazi. Kwa sababu nyinyi mabalozi mliochaguliwa sasa hivi, uchaguzi unakuja 2019 ya serikali za mitaa. Alafu hata walimaji wa pamba, katibu, tunampongeza rais kwa bajeti iliyotolewa. Hii bajeti kwa kweli imegusa wananchi. Itafanya hata wananchi hawa sasa, mtu anaweza kuuza mazao yake anunue gari. Kilichokuwa inafanya hata wakina mama Dongo wasinunue gari ni motor vehicle. Motor vehicle kwa mwaka ukikata mpaka unafirisika kwenye nyumba yako. Na wengi walikuwa wameficha magari kwa sababu ya motor vehicle. Katibu, nimeona watu sasa hivi wanafufua Bedford. Unajua Bedford na Leyland. Ikinguruma hapa Leyland lazima hao watu wataziba masikio ipite kwanza, kwa sababu gia yake inaingia tutu tu mpaka hivi. Kwa hiyo mimi nampongeza sana rais kwa hilo. Hata kwa wakulima. Wakulima umesikia ile budget kwa kweli imefanya hata wakulima mazao hii unakuta rais alishasema. Lakini katibu, watu wanapeleka bado vitu hapo Utegi, wanasumbuliwa na halmashauri kweli kweli. Mtu amechukua mahindi yake debe mbili anakwenda kuuza hapo ili apelekee mtoto wake shule. Halmashauri wanamkalia, wanamdai ushuru kubwa kuliko hata ile mazao aliyokuwa nayo. Kwa hiyo hii ushuru sasa hivi nampongeza sana rais kwa hii mazao aliyofanya. Mungu ambariki sana.